Is on sign language. We begin in Nakuru County, and residents of Kwa Rhonda Estate in Nakuru today woke up to a shocking incident where the body of a middle-aged man was found dangling on a rope tied to a fence at an abandoned construction site. The death of the man, whose official identity was not immediately established, has left many questions unanswered on whether he was murdered or died by suicide. Nakuru West Sub-County Police Commander Stephen Kirui says that the matter is now under investigations. The residents, however, insisted that the area has been experiencing insecurity recently, with incidents of mugging and petty robberies on the rise, which have affected their daily lives.
Tumekuwa tukilalamika kwa muda ya kwamba station yetu ya Rhonda inahitaji kuwe na gari ambayo itakuwa inasaidia wananchi wakati ambapo wanahitaji. Saa hii wanaomba usaidizi kutoka police station ya headquarter ya Kaptembwa, na imekuwa ni vigumu. Kuanzia saa 12 tumekuwa hapa na mwili hii haijachukuliwa. Kwa hivyo tunaomba MP wa area, MC wa area, tafadhalini tusaidieni tupate gari yetu ya police station ya Rhonda ili tukaweza kusaidia maafisa wa polisi kufanya kazi yao.
Ikifika usiku hapo huwezi pita juu unaogopa simu yako. Tuna simu kama wamama hata wako hapa, simu tunapitanga hapa tukiwa tumeziweka huku juu ya kuogopa simu itaenda. Watu huku hakuna security, afadhali tu kuongea ukweli juu kama kungekuwa na mulika mwizi hapa, huyu kijana angesaidiwa.
Wengi wetu sahii wengi hapa wamesoma, hakuna mwenye ako na kazi. Watu wako na macertificate kwa nyumba, wako na madegree kwa nyumba, lakini unapata mtu ana kazi. Sasa inabidi mtu aende afanye nini? Afanye kazi kama hiyo. So unaona sasa security, serikali watupee security, na wakitupea security na watukumbuke kwa kazi sisi kama Gen Z, ndo wafanye nini, ndo hiyo uhalifu mingi yenye tuko nayo iishe.